When we don't have leadership at home, we will not have leadership at school.
Tukikosa uongozi nyumbani, hatutakuwa na uongozi shuleni, hatutakuwa na viongozi kanisani.
We will not have leadership at the church. Anyone wants to be a bishop,
Alisema yeyote akitaka kuwa askofu
he should go and organize his house.
aende aandae nyumba yake, atengeneze nyumba yake.
Now, a good ruler is one who ensures that everybody in the house is taken care of.
Sasa mtawala mwema ni yule anayehakikisha ya kwamba kila mtu katika nyumba anashughulikiwa.
Hallelujah.
Haleluya. Mzie.
Orderliness is godliness. Say it.
Utaratibu ni hali ya kiungu.
Orderliness is godliness.
Mpangilio ni hali ya kiungu.
So for you to rule well, you must set your house in order.
Ili utawale vema, lazima uweke nyumba yako kwenye utaratibu.
That means everyone who lives in your house should know what is their responsibility.
Hiyo inamaanisha kila yeyote anayeishi kwenye nyumba yako lazima ajue wajibu wake ni nini.
Hallelujah.
Haleluya.
Your wife to follow you well,
Ili mke wako akufuate vema,
you should know where you're going.
lazima ajue unaenda wapi.
So your wife should know what is her role.
Kwa hivyo mke wako lazima aelewe majukumu yake ni yapi,
She should know what is your role.
na yeye aelewe majukumu yako ni gani.
Your children should know what is their role.
Watoto waelewe majukumu yao.
Are we still here?
Bado tupo hapa.
So you will not be a man of double honor when your children are insulting their mother and you are joining them to insult their mother.
Kwa hivyo hautakuwa mwanaume wa heshima maradufu wakati watoto wanamkejeli mama na wao wanatukanana na wengine,
And when they finish insulting, they join and insult you.
na wakati wanamaliza kutukanana na mama wanajiunga pamoja, wanakukujia wewe.
Set your house in order.
Weka utaratibu nyumbani kwako.
If you're going to set your house in order,
Ikiwa unaenda kuweka nyumba yako kwenye utaratibu,
you must follow God's blueprint.
lazima ufuate hatua halisi za Mungu.
Your children will not always do what you tell them to do.
Watoto wako hawatafanya kila wakati kile unawaambia wafanye.
Do you know it is possible for you to come here and deceive us?
Unajua kuna uwezekano mkubwa sana wewe uje hapa na utudanganye.
Hello?
Halo,
When we begin to worship,
wakati tunaanza kuabudu,
hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni. You kneel down, you go down, you are in heaven on earth, under the earth, everywhere.
unapiga magoti, unateremka chini. Oh, tayari uko mbinguni hapa ulimwenguni.
Are we still here?
Bado tuko hapa.
But your children will be looking at you and say, hey, look at him.
Lakini watoto wako kama uko nao kanisani wanakuangalia wanashangaa, ai, hebu muangalie.
Sasa hii mbingu iko tu hapa peke yake.
Yaani this heaven is just here alone.
Are you hearing what I'm saying?
Unasikia kile nasema? Hello?
Hello?
Ongoza kwenye njia ya sawa.
Hallelujah.
Haleluya.
Let your children know you love God.
Wacha watoto wako wajue una Mungu na unamtumikia Mungu, mnapenda Mungu.
That you serve God. You obey God. Whether they are seeing or not, you will always do the right thing.
Wao wanaona ama waoni, kila wakati utatenda kitu cha sawa.